Action.
Customer.
Ah, karibu customer wangu. Ayo, kwaje?
Unafanya usafi?
Naendelea kazi hivi.
Wewe ni msafi sana. Sasa customer.
Yeah, lazima tukae wasafi unajua ndio tupate customer.
Huku ndio kwa Mc Rapho.
Hapa ndio kwangu.
Oh, hapa ndio unafanyanga service yako.
Yes, hapa ndio nafanyia kazi yangu hivi.
Sasa unaona customer, hii nywele yangu unaweza na pesa ngapi?
Yes. Hii, ai customer na wewe ukae ukichana nywele yako bwana. Hii inaweza kutengenezwa na sultana hivi.
Customer, nakulipa pesa. Usianze kuingilia tena nywele yangu, sawa?
Kwani ni nini?
Nakulipa pesa, usianze kuingilia nywele yangu, sawa customer?
Sawa, tulia basi.
Heshimu biashara yako.
Ni sultana pekee.
Ati so tano.
Yeah, ni sultana. Kwani hapa ni kwako na ni sultana bwana.
Kwani unanyolea kama mbuzi? Nanunua mbuzi.
Kwani si natumia nguvu na natumia mashine yangu? Customer service yangu ni nzuri bwana. Wewe.
Kwanza customer, hizi nini? Mende zinaniuma ama ni nini?
Wewe customer ulikuja nikinyama nini ulikuja?
Sina customer. Oh.
Unadai sasa?
Customer anauma ni kama hizi vitu zako si safi.
Nini nakuuma?
Mende zinaniuma customer.
Wewe customer acha mchezo bwana.
Customer, nataka unifanyie service kwa hii mwili yangu.
Ah.
Hapo ndio unafanyanga ma service sasa massage.
Ndio maana niko hapa.
Oh, nataka sasa nifanyie service.
Ndio maana niko hapa customer.
Okay.
Nitakuhudumia.
Hii ni nini unataka kuniwekea? Unataka unichome?
Si hapana customer.
Unataka kunichoma?
Okay. Haikuwa vita customer.
Unataka unifanyie massage kai?
Si ndio? Si utulie wewe nifanye kazi yangu. Wewe tulie hivi nifanye kazi yangu.
Okay, nifanyie massage.
Wewe si wewe tulie.
Ah.
Acha hizi kazi wewe customer sio unakuja kutupanga hapa. Ah? Ah, kwa customer siku hizi unajua wanatufanyia asifu.
Kai, unataka unifanyie massage customer kai?
Customer si utulie, shida ni gani?
Hii si kitu ya massage, unataka unifanyia massage?
Wewe ulikuja kuniingilia ama ni nini? Shida yako ni gani? Wewe tulie hivi nikutengeneze bwana. Hii customer yangu hii inasumbua.
Harakisha bwana, mende zinaniuma.
Wewe customer. Kaa vizuri hivi. Mbona kutengeneza vizuri?
Unataka kuninyonga customer?
Sasa ati kunyonga bwana.
Ah.
Na kutengeneza vizuri. Watu hata nywele ni chafu. Na nikimwambia ni sultano hataki kusikia. Sasa watu. Customer si tulie.
Sasa acha nikuulize customer, hivi ndio massage inafanywanga mtu?
Si ndio? Si tulie.
Kwani mtu anafanyanga massage design kama hii?
Wewe tulia nikupanga bwana.
Kwani unanifanyaje massage hadi nikiwa nimevalia nguo?
Kwani wewe unataka kunipanga ama ni mimi nakupanga?
Ninalipa pesa.
Wewe tulia. Kwani unafikiri ni wewe wa kwanza kuniletea pesa hapa? Wewe mchezo na kazi yangu bwana.
Ni kama huyo ajuangi biashara ya hapa.
Ukae hivi vizuri. Wewe vizuri bwana.
Customer, ngoja.
Shida ni gani?
Si nilikuwa nataka bibi yako anifanyie massage. Si wewe unanifanyia massage. Kwani mwanaume anaweza mwanaume mwingine aje massage?
Mbona basi ulikuja hapa?
Nimekuja mtu mwingine alikuwa ananiambia kuna wale fulani anafanyanga hapa massage. Si wewe?
Hapana, ni mimi nakuanga hapa.
Kwani customer unataka kunifanyia forex?
Wewe bwana, wewe tusianze kusumbuana hapa.
Nataka unifanyie massage.
Tusianze kusumbuana wewe. Wewe tulia.
Ah.
Hii ni nini ilikuja kwangu leo?
Mimi mwanaume hawezi nifanyia massage. Mimi nataka demu anifanyie massage.
Ulikuwa na maneno kweli wewe?
Hapana. Nimekuja service.
Shida ni gani? Si utulie basi nikupanga.
Mwanaume mimi sitaki forex.
Mimi ndio nafanya hapa.
Sitaki forex.
Mimi ndio nafanya hapa na mimi ndio nakufanyia.
Sitaki forex. Mimi nataka forex.
Kama hutaki unajua unaweza enda.
Customer, tuanze forex basi.
Unadai nikufunze pale?